Ni muda sasa umepita. Marafiki zangu bado wako jela. John naye sijui yuko wapi. Imepita miezi 7. Sijui nianzie wapi na nimalizie wapi. Ama kweli dunia hadaa, ulimwengu shujaa.
Robert, kitu gani kinakusumbua? Mbona sielewi? Naona kama hauko sawa kabisa.
Ni kweli ndugu yangu John, kuna kitu kinanipa shida.
Kitu gani?
Yaani dada yangu amepotea muda mrefu sana na mpaka sasa haijulikani wapi alipo.
Dadako aliondoka nyumbani katika mazingira gani?
Kiukweli dada yangu aliondoka akiwa ni mjamzito.
Alitoroka, ina maana aliogopa kugombezwa nyumbani.
Sidhani kama ilikuwa ni sababu, kwa sababu kwa tunaishi wawili tu.
Lakini Robert, hebu ondoa hofu katika hili. Unajua yule ni mtu mzima. Kama ni mtu mzima, mimi siamini kama anaweza akapotea. Lazima atarudi tu nyumbani. Na lazima, mimi naamini huko alipo pia anakumbuka ndugu zake.
Ingekuwa ni heri basi nikasikia hata taarifa zake, nikawa na imani kwamba yupo, ila sisikii.
Ila lazima uamini kitu kimoja. Unajua kama unavyoumia wewe, jinsi unavyoumia, hata yule kule pia anaumia kama wewe unavyoumia.
Siwezi nikajua, ila mimi namwachia Mungu tu.
Mimi naamini hata yeye pia ana kiu ya kukuona wewe. Kwa lazima iko siku tu mtakutana. Kwa hiyo ondoa hofu kabisa katika hilo. Jipe imani, jipe moyo.
Yaani kiukweli ndugu yangu, sina amani hata kidogo.
Damu nzito kuliko maji. Yeah, yaani lazima ujue kwa sababu damu nzito kuliko maji. Lakini lazima uamini tu kwamba atarudi. Mimi naomba jitahidi. Yaani jikaze.
Mimi namwachia Mungu tu. Mungu ndiye anayejua kila kitu.
Yeah, lazima tumwachie Mungu yote.
Vipi rafiki zangu, mnaendeleaje humu ndani?
Safi tu.
Mungu anasaidia.
Lakini
Kama unavyotuona tangia tuwe hapa, hata familia zetu hawajaja kutusalimia yani.
Poleni sana.
Nashukuru sana, lakini ilikuwa tunakuomba ufanye jitihada ili tuweze tukatoka hapa.
Kijana, muda wa kukopa hapo umekwisha.
Tunakuomba.
Ondoka.
Afande, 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 tunaomba msaada afande.
Ondoka.
Afande. Mheshimiwa.
Mheshimiwa. Habari za siku mheshimiwa. Habari yako? Nzuri tu za kwako. Hapa ni ofisini? Hapana. Nilikuwa nachagua chagua tu viatu hapa. Ndio. Wewe ofisi yako iko wapi? Ofisi yangu iko pembeni kidogo na hapa. Ila hapa nimekuja kuchagua chagua viatu. Unaweza kwenda kuiona?
Mtoe mzee kwenye ukuta hapo.
Kwa vizuri. Kaka, kwa mheshimiwa, hapa ndio ofisi riziki.
Nimefurahi kupajua. Huyu miaka yote yuko hapa?
Hapana. Yaani hapa nimejengesha kwa siku 3, nimejipatia riziki.
Umejengesha. Anyway, sasa acha nikaendelea na majukumu mengine. Nafikiri nitakuwa nakupitia.
Basi sawa, nashukuru sana. Karibu sana. Karibu sana.
Karibu dada.
Asante.
Karibu matunda hapa. Na tikiti 1500, parachichi 700 700, ndizi 200 200. Karibu.
Asante kakaangu, nilikuwa naomba tu japo nipate moja tu nipate kumnyonyesha mtoto manake na njaa.
Yaani umetoka kule umenyooka upewe.
Ndio maana nikatumia kauli ya naomba kakaangu.
Tunda eh. Haya, hili hapa.
Asante.
Asante ya nini? Nyo. Yala upate wewe shida uniletee mimi hapa. Au unafikiri mimi natoa msaada hapa? Nimekuwa shirika. Mwenye mtoto anaponda raha kule. Ndio matatizo ya kuzaa bila mpango. Ona sasa unavyohangaika. Unatia huruma, umefiwa. Toa shombo hapo.
Asante.
Na mnatakiwa muoneshe ushirikiano wenu kwa polisi. Nyinyi yote hapa na imani mnamjua John vizuri. Hamna asiyemjua John. Kwa ushahidi zaidi, hebu nieleze John yukoje?
Ni mweusi, sio mrefu sana, sio mfupi sana. Anapenda kunyoa Timberland.
Mweusi, mrefu, mfupi?
Sio mrefu sana, sio mfupi sana.
Ananyoa Timberland. Anavyosema huyu ni sawa? Wewe anavyoelezea huyu ndivyo John alivyo?
Karibuni sana mheshimiwa. Obi.
Maliza kinywaji tuende. Sio sehemu yake. Utakata. Sikizeni. Msijaribu kunificha. Na mkinificha mtaingia katika matatizo yasiyokuwa ya lazima. Jina lako nani?
Jema.
Jema. Naitwa nani? Benson. Benson. Wewe?
Rashid.
Unamjua huyu?
Ndio John, ndio namjua, ni John mheshimiwa.
Unamjua huyu?
Ndio.
Eh?
Ni John.
Nani? AGUNDO.
AGUNDO mdogo wangu, mbona uko hivi? Na huyu mtoto wa kwako? Naomba nikabidhi mtoto. Mheshimiwa, ningependa kufahamu kwa nini umemkamata John?
John, unamfahamu dada mbele yako hapa?
Hapana, simfahamu.
AGUNDO, unamfahamu huyo? Sikiliza AGUNDO. Muangalie vizuri kwa makini sana, alafu niambie umegundua nini.
Sasa tutakuwa tuende kule mwana.
Bila shaka kuna kitu umegundua, na hii ni kwa faida yako. Kama utaendelea kufanya siri, siri nyingine zinakuwa hazina maana, kwa sababu hii siri itakuwa ni hasara kwako.
Mheshimiwa, nashindwa kuelewa kabisa nini kinaendelea.
Ni ngumu kunielewa kwa sababu hawa uliokuwa nao wanaelewa kinachoendelea. John anaelewa, AGUNDO pia anaelewa. Sasa kwa muda wenu mwafaka, kaa naye taratibu, muulize, atakujuza. Peleka loka.